Ujenzi wa daraja la Mto Pangani ikiwa ni hatua ya pili ya mradi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani ambao kwa sasa upo katika awamu ya tatu. Katibu wa CCM mkoa wa Tanga SELEMANI MZEE amefika katika mradi huo ili kujionea hali ya ujenzi unaotekelezwa na serikali ya awamu ya sita.
Mpongeza kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nasi sasa kutaka kutubadilishia maendeleo, uchumi, siasa katika mkoa wetu wa Tanga, kwani ujenzi huu ni mradi wa kimkakati. Ni mradi wa kimkakati wa kukuza maendeleo ya wana Pangani, wana Tanga na Watanzania kwa ujumla. Niwaambie makandarasi pamoja na TANROADS wanaosimamia mradi huu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameleta miradi hii ili kuongeza ajira kwa wazawa.
Awamu hii ya pili ya mradi, kwa maana ujenzi wa daraja pamoja na barabara kilomita 25 utagharimu bilioni 82.19. Mkandarasi wa mradi huu ni wenzetu wa JICA. Sasa hivi wako kwenye hatua ya kuanza ujenzi wa daraja na kazi inaendelea.
Nao wananchi wakaelezea changamoto wanazokutana nazo kwa sasa ambazo mradi huo ukikamilika wataepukana nazo.
Moto kwenye kivuko kubwa sana ni hili feri. Kuna muda linakaa sawa, kuna muda linaharibika. Kwa hiyo linatupa changamoto sisi wasafirishaji wa bodaboda hapa linapoharibika, kwa sababu kuna hivi viboti vidogo hivi wenyewe tunaita fiber. Kwa hiyo likishaharibika inakuwa changamoto kwetu sisi, kwa sababu unavushwa hapo kwa 3000 kwenye pikipiki. Kwa mfano unamfuata abiria ng'ambo, kwa hiyo inabidi uvushwe kwa 3000. Kama unaenda ni abiria tu wa kawaida ni 1000. Kwa hiyo inatupa changamoto sisi waendesha bodaboda hapa. Na kingine zaidi, kuna kifaiba hapa ambacho hata kivuko kikifungwa kinasaidia wagonjwa. Kwa mfano mgonjwa yuko ng'ambo afu kivuko kishafungwa, kile kinavuja sana. Kwa hiyo sasa serikali tungeomba watusaidie sana kitengenezwe. Maana kuna wamama wanakuja huko wajawazito, muda wa kivuko ushafungwa, kwa hiyo inakuwa changamoto sana.
Wazungu waweza kukata tiketi hapa, wenyewe wametoa hela zao. Mwisho wa siku gari inaachwa huku, wanavuka wenyewe kwa miguu. Kwa ng'ambo kuna mahoteli chungu nzima ya kitalii ya kizungu. Hata serikali na kwa mapato ni madogo, kwa sababu wale wanavovuka watalii ndio wanaingiza pesa.
Feri letu wakati mwingine linakuwa linatusumbua katika kivuko, lakini wakati mwingine linakuwa linaharibika. Kwa hiyo linapoharibika tunakuwa tunavuka hapa na kiboti. Kwa hiyo tunaomba labda ile daraja lifanyike kwa haraka, itakapomalizika kwa haraka daraja itakuwa kuna unafuu zaidi.
Daraja la Mto Pangani likikamilika litakuwa chachu ya maendeleo na litafungua uchumi wa wilaya Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Pamela Chaula, Tanga TV.